Jina naitwa Mtimila Alipita, ni mratibu wa kampuni ya maziwa ya ASAS. Leo ikiwa ni siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya unywaji wa maziwa mashuleni, kampuni ya ASAS inashirikiana na wadau wote wa sekta ya maziwa nchini kwa kusherehekea siku hii kwa kugawa maziwa kwa wanafunzi wa shule ya msingi Ipogolo, ambapo takriban wanafunzi 1600 wameweza kufikiwa na huduma hii kwa siku ya leo. Lakini kampuni ya maziwa ya ASAS imekuwa na kampeni endelevu ya kugawa maziwa kwenye shule mbalimbali, ikiwa ni pamoja na shule ya Ipogolo kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kuna shule ya msingi Bagamoyo iliyopo Tukuyu, Mbeya. Kuna shule ya msingi Viziwi iliyoko Njombe. Shule hizi zenye mahitaji maalum tumekuwa na programu ya kudumu kwa sababu kwa kuzingatia umuhimu wa mahitaji ya wanafunzi hawa, kampuni imeona iwe na programu endelevu. Kwa hiyo kwa siku zote mwaka mzima wanafunzi kwenye shule hizi huwa wanapewa maziwa. Wito wetu kama wasindikaji wa maziwa ni kwamba kampuni tuko tayari kuungana na wadau wa maendeleo, wadau wa lishe katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na programu endelevu kwenye shule zote za wanafunzi, hasa wa shule za msingi, ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa na afya bora na wanaweza kupata maziwa kila siku na kujenga uwezo wao wa kujifunza.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Isaya Francis Sekwao, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Ipogolo. Shule yetu kwa sasa hivi ina watoto 1637. Kati ya hao 211 ni awali na 57 hawa ni watoto wenye elimu maalum. Na hawa watoto wenye elimu maalum kila siku wanakunywa maziwa, lakini bado wanapewa na ASAS. Leo kama siku ya unywaji wa maziwa shuleni, tunashukuru kwamba wadau wa ASAS Dairy Milk tumepata maziwa kutoka kwao na tumeweza kunywa shule nzima, tumefurahia. Sisi kama shule tunasema asanteni sana kwa kutusaidia katika unywaji maziwa huu, lakini tungependa pia wazazi waweze kupewa ujumbe huu kama tunavyozidi kuwafundisha watoto madarasani kwamba maziwa ni lishe, maziwa yenyewe yanajitosheleza, ni lishe bora. Ukisha kunywa maziwa umempa mtoto viini vile vyote vya muhimu katika mwili wake. Hivyo tungeomba zaidi wazazi katika kuwalea watoto waweze kuwasaidia wawe wanakunywa maziwa ili kuweza kutengeneza afya zao vizuri. Mpaka sasa shule yetu sisi tunamshukuru tu ASAS kwamba anatupatia maziwa, lakini wazazi kama wazazi tunazidi kuwapa elimu ili waweze kuwasaidia watoto kunywa maziwa. Kwa sasa hivi hatuna programu yoyote ya kunywa maziwa zaidi ya ASAS anavyoweza kutusaidia. Yeye anatusaidia katika kuwapa watoto maziwa, elimu ya awali na elimu ya msingi, madarasa yote leo tumepata maziwa. Tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Alinanuswe Mwakosia, mwalimu mkuu wa shule hii ya Viziwi Iringa. Shule hii ya Viziwi ilianza mwaka 1993 mwezi ule wa tatu, hasa wakati huo ikiwa na wanafunzi 11 tu, lakini hadi tunavyozungumza sasa shule ina wanafunzi 119, yaani wa kiume wako 69 na wa kike wako 50, wanaofanya 119. Hii shule imeendelea kuwa kubwa na kusaidia wanafunzi Tanzania nzima, sio ya Iringa tu. Ninashukuru kampuni ya Asas kwa ajili ya kuwakumbuka hawa watoto walemavu hasa katika siku hii ya unywaji maziwa duniani. Tunamshukuru sana, ni mara nyingi ametukumbuka, hata wakati mwingine ambao sio wa sikukuu huwa anaikumbuka hii shule. Kwa hiyo tuna kwa kipekee na kwa niaba ya watumishi wote na wanafunzi wote ninashukuru kwa ajili ya yote anayoyafanya kwa ajili ya shule hii. Zaidi tunamwombea kwa Mungu azidi kumzidishia, pale anapopunguza basi baraka zidi kumwendea na azidi kubarikiwa katika kazi zake zote na kampuni yake yote izidi kuendelea. Mungu awabariki.
Jina langu naitwa Nuru Msungu, nipo darasa la 7 na mimi katika uongozi wa shule ni dada mkuu wa shule. Tunawashukuru sana wageni wetu kwa ushirikiano wenu na kwa zawadi ya maziwa ambayo umetuletea kutoka kampuni ya ASAS, na Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana, na sisi wanafunzi wote tumefurahishwa sana na ujio wenu pamoja na ushirikiano wenu. Mimi nasoma darasa la 5A na tunashirikiana na wanafunzi wenzangu vizuri, na mimi ni kaka mkuu katika uongozi wa shule hii. Mungu awabariki sana wageni wetu kwa kutuletea zawadi ya maziwa. Asanteni tena kwa ushirikiano wenu na Mungu awabariki. Amina.
Jina langu naitwa Anzaeli Msigwa, ni afisa lishe wa Manispaa ya Iringa. Siku ya leo ni siku ya kilele cha maadhimisho ya unywaji maziwa shuleni. Kwa ujumla wake tunamshukuru mdau wetu ASAS kwa ajili ya moyo na bidii ya kuweza kusaidia na kuboresha lishe kwa wanafunzi wakiwa shuleni, hasa unywaji wa maziwa. Hii imekuwa ni kawaida ya kampuni ya ASAS kutoa maziwa kwa shule za msingi za Manispaa ya Iringa. Kuna programu ambayo ipo shule ya Ipogolo, lakini pia kuna wanafunzi ambao wana mahitaji maalum shule ya viziwi na walemavu wengine wanapata maziwa. Lakini pia tuna watoto ambao tunawapata mtaani ambao wana utapiamlo, wanahitaji maziwa. ASAS amekuwa anafadhili wale watoto wanapata maziwa. Kwa hiyo tunampongeza kwa bidii hiyo. Sasa nikija kuelezea umuhimu wa maziwa kwa hapa kwa wanafunzi tuliopo hapa shuleni. Kama mlivyoona, maziwa kwanza ni chakula ambacho mtoto anafurahi. Kwa hiyo mtoto akifurahi ni kwamba atapata utulivu hata wa akili yake ya kusoma. Kwa hiyo unakuta maziwa kama mtoto ameyapata, ina maana anakuwa na uwezo wa kuelewa anavyofundishwa darasani. Lakini pia unywaji wa maziwa unazuia utoro. Huwezi ukakuta utoro upo shuleni kama mtoto anakunywa maziwa. Kwa hiyo unakuta kwamba hawa watoto wakijua kwamba siku fulani maziwa yanakuja, huwezi ukakuta kuna mtoto hata mmoja ambaye amekosekana kuwepo darasani. Na kwa ujumla wake maziwa yanasaidia. Kipindi cha utoaji wa maziwa kuna watoto walikuwa hawaoni mbele wakikaa darasani. Lakini maziwa yalivyotolewa, watoto wote karibia katika darasa walikuwa na uwezo wa kuona mbele. Kwa hiyo tunaona kwamba uwepo wa vitamini A kwenye maziwa unaboresha uoni kwa watu, lakini na kwa wanafunzi pia. Kwa hiyo kujifunza kwao inakuwa ni rahisi. Lakini pia katika watoto katika ukanda wa Ipogolo kuna watoto wengi walikuwa na matatizo ya ngozi. Lakini walivyoanza kunywa maziwa, kwa sababu ya virutubishi vingi vilivyopo kwenye maziwa, watoto wengi waliweza kupona ngozi. Kwa hiyo unakuta kwamba kumbe tatizo halikuhitaji dawa, lilihitaji tu kupata virutubishi vya kutosha, mojawapo na maziwa, wale watoto wakaweza kuwa vizuri. Kwa hiyo tunampongeza ASAS kwa bidii hiyo, na tunawaomba rai yetu wazazi waone umuhimu wa haya maziwa kuwapa watoto wao, ili ikiwezekana hata kwa mchango wao kidogo shule ziweze kuratibu watoto waweze kupata maziwa angalau hata kama ni mara tatu kwa wiki, kwa sababu furaha yao nadhani imeweza kuonekana kulingana na jinsi tulivyowaona na jinsi walipo.